Kama wana mabaya ya kusemwa na wasemwa katika mabaya hayo kwa uthibitisho wa kweli, hilo ni baya, na sentensi ikaashiria hivyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea kumfahamisha ndugu yetu Al-Sheikh Shaushaba As-Sufiyu hadana Allah wa iyyahu ila al-haqi kwamba al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala amewasema vibaya masufi kwa mujibu wa maneno ambayo wameyasoma mashekhe zetu, Allah awahifadhi. Maneno yote mawili ndani yake kuna kuwasema vibaya masufi bila shaka yoyote kabisa, na kudai kwamba hayo maneno si kusema vibaya au ndani yake hakuna dalala ya kuwasema vibaya, ni sawa na kudai kwamba mchana jua linawaka, mtu akadai kwamba huu si mchana bali ni usiku. Na hakuna mtu mwenye kujitambua anaweza kukubali jambo hilo, ila watu wasiojitambua, kwa sababu katika dunia hii watu wasiojitambua wapo ambao wanaweza wakaambiwa chochote na wakaamini, kama tunavyoshuhudia leo. Sawa, tunashuhudia namna baadhi ya watu walivyokuwa hawana akili au hawana uelewa, wao wanaweza wakaamini chochote wanachoambiwa, na hiyo ni sunna ya Allah tabarak wa taala. Tumeelewana? Kwa hiyo al-Imam Shafi'i rahimahullah katika maneno yake ya mwanzo, lau anna rajulan tasawwafa min awwali an-nahar lam ya'ti alayhi adh-dhuhru illa wajadtahu ahmaqa, haya maneno ndani yake kuna dalala, kuna dalala sariha fi dhammi ala sufiyya, ndani yake kuna dalala ya wazi ambayo haihitamili kinyume na hivyo juu ya kuwasema vibaya masufi. Lau kama mtu atakuwa sufi, sawa, lau anna rajulan tasawwafa, lau kama mtu atakuwa sufi. Na ndio maana nikakupa challenge, hebu katafute vitabu vya kisufi, sawa, iwe ni vitabu vya kisufi au vya wasiokuwa masufi, kwa mujibu wa maana utuambie tasawafa, wanachuoni wanasema maana yake ni nini hiki kitendo tasawafa. Tafuta maana ya neno hili kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa lugha na kisheria, maana yake ni nini? Ukishajua maana yake ni nini neno hili bil khusus, utajua kwamba kumbe Imamu Shafi'i amewasema vibaya masufi. Kwa lau kama mtu atakuwa sufi asubuhi, lam yati alayhi adh-dhuhru illa wajadtahu ahmaq, haitomfikia dhuhuri isipokuwa utamkuta ni mpumbavu. Maneno yako wazi katika kuwasema vibaya masufi. Sasa wewe ukaja ukadai ukasema kwamba hapana, hapa panakusudiwa Imamu Shafi'i anakusudia kuwasifu masufi, kwamba maana yake alikuwa anakusudia lau kama mtu ataacha usufi asubuhi, Basi haitofika dhuhuri isipokuwa atakuwa kama mpumbavu, au isipokuwa atakuwa mpumbavu. Sawa. Ukadai kwamba eti hii ndiyo tafsiri ya sawa sawa. Sasa kama ni hivyo, kuacha usufi kuna maana mbili. Maana ya kwanza ya kuacha usufi ni watu waliokuwa ndani ya huo usufi baadaye wakabainikiwa kwamba kumbe madhehebu ya kisufi ni madhehebu ya batili, wakaachana nayo, wakatoka humo ndani. Tumeelewana? Hii ndio maana ya kwanza ya kuacha usufi. Kwa hiyo kwa maana hiyo wataka kutuambia kwamba wale walioacha usufi ndio wana lau kama wataacha usufi asubuhi basi haitofika dhuhuri isipokuwa watakuwa ni wapumbavu. Maana ile uliyoikataa ukadai kwamba ni kadhiba, ndio hii hiki ambacho pia wewe unakishika. Sawa. Kwa madai yako hayo pia unatakiwa ukikatae pia, kwa sababu unajaribu kutumia hoja za kiakili. Na tukienda kiakili akili hivyo, hata hili ambalo umelithibitisha wewe kwamba lau kama mtu ataacha usufi asubuhi haitofika dhuhuri isipokuwa atakuwa mpumbavu, sawa, kiakili pia haiingii, haikubaliki. Maana ya pili ya kuacha usufi ni watu kuto kuingia kwenye usufi kabisa, kwa kuzingatia kwamba usufi ni kitu cha batil. Na katika maana hii anaingia Mtume, masahaba, sawa, tabi'in. Mtume hakuwa sufi, wala masahaba hawakuwa masufi, wala tabi'in hawakuwa masufi. Tumeelewana? Wala hawajui hicho kitu kinachoitwa usufi, hawakijui. Sasa ukisema kwamba Imamu Shafi'i eti amesema lau kama mtu ataacha usufi asubuhi haitofika dhuhuri isipokuwa atakuwa kama mpumbavu kama ulivyotafsiri, basi maneno haya yanakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Sawa? Ili wasalimike na maneno haya Mtume na masahaba, wanatakiwa uthibitishe sasa kwamba Mtume na masahaba walikuwa masufi. Tuletee riwaya sahiha kwamba tizama hapa, Annabiyu sallallahu alaihi wasallam kana sufiyan. Sawa? Ashabu nabii sallallahu alaihi wasallam kanu sufiyatan, masahaba wa Mtume walikuwa masufi. Leta riwaya utuoneshe hapa, lakini hakuna riwaya hiyo. Mtume hakuwa sufi wala masahaba hawakuwa masufi. Kwa ajili hiyo sasa, kumbe nataka kutuambia na Mtume na masahaba walipoacha kuwa masufi asubuhi, basi ilifika dhuhuri wakawa, subhanallah, la haula wala quwwata illa billah. Tayib, kwa jambo liko wazi. Na maneno mengine Imamu Shafi'i aliposema ma raaitu sufiyan aqila, hivi haya maneno mbona yako wazi? Sijaona sufi mwenye akili. Ma raaitu sufiyan aqilan, sijaona sufi mwenye akili ila mtu fulani. Halafu uje useme kwamba eti hapa kuna kusifia. Mche Allah tabaraka wa taala. Sheikh Shaushab, kweli unazungumza unamuogopa Allah tabaraka wa taala? Nukta ya kwanza hiyo. Nukta ya pili, umezungumza kitu cha msingi, si kitu kibaya. Ukasema kama hao masufi wana mabaya, basi wasemwe kwa mabaya yao.
Kama wana mabaya ya kusemwa na wasemwe katika mabaya hayo, kwa uthibitisho wa kweli hilo ni baya, na sentensi ikaashiria hivyo.
Sasa watakiwa ufahamu kwamba masufi mpaka kufikia hatua kusemwa vibaya kama alivyosema vibaya al-Imamu Shafi'i na wengineo katika maulama. Sababu ya kusemwa kwao vibaya ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ubaya wa itikadi zao na matendo yao. Hawakusemwa vibaya dhulman wa udwanan, Kwa dhulma na uadui, wala hawakusemwa vibaya kwa chuki binafsi. Hapana. Tumeelewana eh? Mpaka leo kama ukisikia wanasemwa vibaya masufi, basi husemwa vibaya kwa sababu ya ubaya wa itikadi zao na kwa sababu ya ubaya wa matendo yao, uzushi waliouzusha kisha wakaunasibisha na dini ya Allah tabaraka wa taala, ndio wanasema vibaya kwa sababu ya hilo, si kwa chuki binafsi. Kwa hiyo katika zama za kina al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Malik rahimahullahu taala, kulingana na jinsi walivyoonekana masufi walivyo, ubaya wa itikadi zao na uzushi waliouleta katika dini, ndio wakasema vibaya. Tumeelewana? Wakasema vibaya, lakini hilo halimaanishi kwamba sasa wataendelea kusemwa vibaya hata kama watabadilika wakawa katika njia ya sawasawa. Hapana, lau kama masufi watabadilika wakawa wakatengeneza itikadi zao, itikadi zao zikawa ni itikadi za sawasawa, wakawa na itikadi ya ahli sunna sawa, kadhalika wakatengeneza wakaacha uzushi, basi hapo hawatasemwa vibaya, watasemwa vizuri, watakuwa ni ahlu sunnati wal jamaa. Tumeelewana? Kwa hiyo jambo liko hivyo. Kwa hiyo ndugu yangu Shaushaba, jambo la msingi kabisa, la kwanza kabisa ambalo linapelekea masufi wasemwe vibaya ni kwa sababu ya itikadi zao. Masufi itikadi zao ni itikadi potofu, ni itikadi za kizushi, kuanzia kwenye msingi wa tauhidi, kwenye aqida sawa, kadhalika na kwenye mambo mengine. Itikadi ya masufi sio itikadi ya salaf, sio itikadi ya mtume na masahaba, bali ni itikadi ya kizushi. Tumeelewana? Kwa hiyo wanatakiwa wabadilike, na hata wewe pia unatakiwa ubadilishe itikadi yako. Ikiwa itikadi yako wewe Sheikh Shaushaba, kama itikadi yako wewe ni itikadi ya kiashaira kama walivyokuwa masufi kwa asilimia kubwa itikadi yao ni itikadi ya kiashaira, basi unatakiwa ubadilishe itikadi yako, kwa sababu itikadi ya kiashaira ni itikadi ya bid'a, si itikadi ya sawasawa, wala si itikadi ya ahlus sunnati wal jamaa. Itikadi ya ashaira si itikadi ya mtume na masahaba na tabi'in na wema waliopita, bali itikadi ya ashaira ni itikadi ya kizushi. Ashaira wamechukua itikadi yao kutoka kwa wazushi waliokuja baadaye, wakaamua kuitupilia mbali na kuiacha itikadi ya mtume na masahaba. Tumeelewana? Kwa hiyo lau kama masufi watabadilika wakaacha itikadi ya ashaira wakafuata itikadi ya as-salaf, basi hapa watakuwa hawatasemwa vibaya. Tumeelewana? Na itikadi ya ahlus sunnati wal jamaa, itikadi ya sawasawa ni itikadi ambayo leo inafahamika kwamba ni itikadi ya kiwahabi. Hii ndio itikadi ya ahlus sunnati wal jamaa, na ndio itikadi ya Qur'an, ndio itikadi ya mtume, na ndio itikadi ya masahaba. Tumeelewana? Kwa ili masufi wasisemwe vibaya, wanatakiwa wawe na itikadi ya ahlus sunnati wal jamaa, itikadi hii ambayo leo inajulikana kwamba ni itikadi ya kiwahabi. Tumeelewana? Na unatakiwa ufahamu ndugu yangu Sheikh Shaushaba kwamba itikadi sahihi kabisa ni itikadi ambayo leo mnaita kwamba itikadi ya kiwahabi. Hii ndio itikadi ya ahlus sunnati wal jamaa. Na atakayekuwa na itikadi hii ya ahlus sunna ndiyo yupo katika njia ya sawasawa, hatosemwa vibaya. Ala awdahi lmithali, kwa mfano uliokuwa wazi, kwa mfano ulio wazi, wako baadhi ya watu walijulikana kwamba ni masufi, lakini kihakika kabisa, kwa mujibu wa maneno yenu Ashaira, masufi leo hii Wale ni mawahabi. Wataitwa nini? Wataitwa mawahabi na wataambiwa wana itikadi za kiwahabi. Mfano Ash-Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullahu ta'ala. Nani asiyemjua Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani? Kila mmoja wetu anamfahamu Ash-Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullah. Haya, chunguza itikadi yake. Ana kitabu chake maarufu Al-Ghunyatu li Talibi Tariqi al-Haqi Azza wa Jal. Angalia itikadi yake. Itikadi ya Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullahu ta'ala ndiyo itikadi ya kiwahabi, ndio itikadi walionayo mawahabi ambao mnawaita mawahabi leo, ambao ndio Ahlus Sunnati wal Jamaa. Kwa jambo la kwanza mnatakiwa kubadilisha itikadi zenu. Jambo la pili, masufi wanatakiwa waache uzushi, kunasibisha mambo ya kizushi katika dini ya Allah tabaraka wa taala, ili wasisemwe vibaya. Na ukiangalia utaona kwamba miongoni mwa sababu, miongoni mwa yale yaliyopelekea masufi kusemwa vibaya tokea zama za maimamu huko, ni mambo ya kizushi, mambo ya ajabu ambayo walikuwa wanayafanya na kuyanasibisha na dini ya Allah tabaraka wa taala, kama vile wanaume wazima, jambo la wanaume wazima na ndevu zao na vilemba vyao, kuimba na kucheza hadharani, kufanya matendo ambayo ni matendo yaliyo kinyume kabisa na akili timamu, kucheza hadharani, kuimba, kupiga ngoma, wala haula wala quwwata illa billah. Haya mambo yameanza kudhihiri tokea zama za maimamu, na ndio wakawasema vibaya kwa sababu ya hayo. Tena kama wamewasema vibaya kwa sababu ya hayo, sina imani kwamba namna walivyokuwa wakifanya hao masufi katika zama hizo ni sawa na leo. Inawezekana labda walivyokuwa wakifanya katika zama hizo ilikuwa kidogo kuna kaustaarabu, kuna ustaarabu fulani. Sasa hebu niambie, lau kama leo angekuja Imamu Malik, angetokea Shafi'i, akaona namna masufi wanavyokata viuno leo, wanavyocheza na kuimba, bila shaka angesema maneno magumu zaidi kuliko hayo ambayo ameyasema. Na mifano tunayo, matendo yanayofanywa hivi sasa ya wanaume kuimba na kucheza, bali wakachukuliwa wanawake, sawa, wanawake, watoto wa kike, wanafunzi wa madaris, wakawa wanachezeshwa mbele ya halaiki ya watu. Watoto wa kike wanachezeshwa, mtoto wa kike anatingisha mwili wake mbele ya wanaume. La haula wala quwwata illa billah. Sasa haya matendo ndio yaliyopelekea maimamu kuwasema vibaya masufi, kwamba haya ni matendo ya wenda wazimu, ni matendo ya watu wasiokuwa na akili timamu. Tumeelewana? Ndio maana Al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, ukirejea kwenye kitabu Tartibu al-Madarik cha Al-Imamu Al-Qadhi Iyad rahimahullahu ta'ala, katika juzuu ya pili ukurasa wa 53, anasema qala al-Musayyibi, amesema Al-Musayyibi, kunna inda Malikin, Tulikuwa kwa Imamu Malik wa ashabuhu haulahu, na hali ya kuwa masahiba zake wapo pembezoni mwake. Faqala rajulun min ahli Nisibin, akasema mtu mmoja kutokea yani miongoni mwa watu wa Nasibin, ya Aba Abdillah, ewe Abu Abdillah Imam Malik, indana qaumun, kule kwetu Nasibin kuna watu yuqalu lahum sufiya, wanaitwa masufi, yaakuluna kathira, wanakula sana. Sawa, wanakula sana. Na hii ni tabia ambayo ipo hata kwa masufi leo, tabia hii ipo, hupenda tafrija sana. Sawa, kila mahfali basi lazima kuwe na chakula, si kwenye maulidi. Yani hizo mahfali hizo kama hazina chakula hupati watu. Wanakula sana. Thumma yaakhudhuna fil qasaidi, kisha wanaanza kuimba nyimbo na kaswida. Thumma yaqumuna, kisha wanasimama, fayarqusun, wanaanza kucheza. Faqala Malikun, akasema al-Imamu Malik, yani jambo la kwanza kabisa Imam Maliki akashangaa, akauliza asibianuhum, je, ni watoto wadogo hao? Ni watoto wadogo? Qala la, yule bwana akasema hapana, ni watu wazima. Kwa maana kwamba Imam Malik anashangaa, yani hivyo vitendo inaonekana wazi ni vitendo vya watoto wadogo ambao bado hawajawa na akili timamu. Qala, akasema Imam Malik, amajanin, je, ni wenda wazimu hao? Labda ni wenda wazimu vichaa? Qala la, yule bwana akasema hapana, qaumun mashaikh, ni watu ambao kwamba ni mashekhe, wa ghairu dhalika aqlan, ni watu mashekhe, wana ndevu, wana vilemba. Kama hivi leo tunavyoona, sawa, watu wazima wanaume eti wanakaa barabarani, na wengine wanachukua mpaka filimbi zile zomari, wanapuliza, wanapiga ngoma, wanaume wazima wanacheza. Na hili jambo limekuwa katika zama zetu ni jambo ambalo kwamba linashuhudiwa, bali mitindo ya uchezaji hivi sasa yani imezidi. Watu kila kukicha, kila siku wanazidi kubuni mitindo ya kucheza dufu na kucheza ngoma. Wanaume wazima. Kwa hiyo Imam Maliki ashangaa, anauliza, je, hao ni wenda wazimu? Anaujibiwa hapana, si wenda wazimu. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kwamba haya matendo haya ya kufanywa na wanaume mbele za watu, sawa, ni dalili ya kuonyesha kwamba haya ni matendo ya watu wapungufu wa akili wasiojitambua. Akasema Imam Malik, ma sami'tu anna ahadan min ahli lislami yafalu hadha, sijawahi kusikia kwamba kuna yoyote katika watu wa Kiislamu au Waislamu ambaye anaweza akafanya hivi. Akaendelea Alqadhi Iyadhi akasema, faqala ashabu Malikin lirrajul, wale masahiba wa Imam Maliki wakasema kumwambia yule muulizaji, sawa, laqad kunta ya hadha mashuman ala sahibina laqad jalasnahu naifan wa thalathina sanatan fama raainahu dhahika illa hadha alyawm.
Wakasema umemfurahisha sana Imam Malik bwana, tumekaa naye miaka 30 hatujawahi kumuona akicheka kama anavyocheka leo. Yaani Imam Malik alicheka sana baada ya kusikia kwamba eti kuna watu wanaume wazima wanaanza kusimama, wanaanza kucheza. Imam Malik alicheka sana, ni kituko. Wala haula wala quwwata illa billah. Sasa ndiyo maana al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala akasema, lau anna rajulan tasawafa min awwali nahar, lau kama mtu atakuwa sufi asubuhi, lam yati alayhi dhuhuru illa wajadtahu ahmaq, haitofika dhuhuri isipokuwa utamkuta ni mpumbavu, kwa sababu ya haya matendo haya. Kwa hiyo watu hawa masufi hawasemwi vibaya eti kwa sababu ya nini? Eti kwa sababu labda wanachukiwa au kwa sababu ya chuki binafsi au kwa sababu ya uadui. Hapana, wanasemwa vibaya kwa sababu ya uzushi walionasibisha na dini ya Allah na ubaya wa itikadi zao. Tumeelewana? Kwa hiyo lau kama watabadilika wakawa na itikadi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, hii itikadi ya Kiwahabi ndio mnatakiwa muifuate, ndio itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa na sio itikadi ya Kiashaira. Watu wakibadilika kadhalika wakaacha mambo ya bid'a, basi hao hawatasemwa vibaya, watakuwa ni Ahlus Sunnati wal Jamaa. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.